Hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Lakini taarifa tuliyopewa sasa kwamba zoezi hili litafanyika kesho asubuhi.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita na madiwani waendelea kusota mahabusu.
Kwa wale wanachama wa CCM ambao pia wameguswa.
Wana CCM wanaotuhumiwa kwenye kashfa mbalimbali dawa yao ya chemka.
Zaidi ya Watanzania 10 wapoteza maisha ajalini Uganda. Rais Magufuli awalilia.
Mateso wanayokumbana nayo wa Rohingya huko Myanmar yalaaniwa vikali.
Naam, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Geita Vijijini, Joseph Kasheku Musukuma, pamoja na madiwani wanane wa halmashauri mbili za wilaya ya Geita wanaendelea kusota rumande baada ya kushindwa kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka yanayowakabili. Watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti tangu Septemba 14 mwaka huu na jeshi la polisi mkoani Geita kufuatia sakata la madiwani hao kufunga barabara za kuingia mgodi wa dhahabu wa GGM, wakishinikiza kulipwa dola milioni 12 za Marekani zinazotokana na ushuru wa huduma kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2013. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo aliwahakikishia waandishi hao kuwa watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani hii leo, kwani tayari upelelezi umeshakamilika.
Tukiangalia katika tukio zima lote hili, kila kitu kilifuatwa na haki imetendeka, na hapa tulipofikia, kama nilivyokuwa nimezungumza, sina uhakika, lakini tunadhani kwamba mpaka kufikia mchana huu taratibu zinaendelea ili ziweze kukamilika, ili watu waweze kupelekwa kwenye mahakama ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Na hapa kamanda akatoa msimamo wa jeshi la polisi wa kuendelea kuwasaka madiwani wengine waliohujumu miundombinu ya barabara na maji ambao wanadaiwa kuikimbia miji yao. Ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wafuasi wa chama hicho wamejitokeza katika mahakama ya wilaya Geita kwa ajili ya kusikiliza na kuwatolea dhamana madiwani pamoja na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Msukuma. Lakini kesi hiyo haijaweza kusikilizwa kwa madai kuwa muda wa kazi umekwisha.
Mpaka sasa hivi tulikuwa tunawasubiri Mheshimiwa mbunge ndugu Msukuma pamoja na waheshimiwa madiwani kutoka kule polisi. Lakini taarifa tuliyopewa sasa kwamba zoezi hili litafanyika kesho asubuhi ndipo watakapoletwa mahakamani. Kwa hiyo hakuna namna, tunasubiri mpaka kesho.
Nje ya mahakama nimeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuja kusikiliza kesi ya madiwani pamoja na mbunge wao.
Diwani wapo kwenye kata zao, wanafahamika mahala ambako wanaweza wakachukuliwa. Kama wanakosa lao basi waitwe ili kusudi waje wawajibike kwenye kile ambacho kinawahusu ili waendelee na shughuli zao kama kawaida. Maana sasa ukizungumzia kuhusu habari za maendeleo, sasa hawawezi kujadili tena shughuli za uwakilishi.
Aidha, mapema hii leo kikao baina ya madiwani wa halmashauri mbili za wilaya Geita na mgodi wa dhahabu Geita GGM kilichokuwa kihudhuriwa pia na kamishna wa madini taifa kimeahirishwa baada ya madiwani waliopo uraiani kutohudhuria. Na hapa kamishna wa madini nchini akaeleza sababu za kuahirishwa kwa kikao hicho kwa njia ya simu.
Mheshimiwa, madiwani wote wako wanaojua na vyombo vya dola na wengine inasemekana wameondoka, wako mjini hapa. Sasa tumeona kwamba kwa kuwa madiwani ni kuwakilisha wananchi, kiongea jambo hili sisi serikali peke yetu haitaleta tija.
Sasa hali ya hewa itakapokuwa imetimia, waheshimiwa madiwani watakapokuwa wako tayari, mimi mkuu wa wilaya sasa nitafanya kazi ya kuita kikao maalum cha waheshimiwa madiwani kati ya halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, Ili sasa na kamishina wa madini pamoja na wataalamu wake kutoka ofisi ya kamishina wa madini, ili hao waweze kuja kukutana naye kuhusu hatima ya swala hili.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitawafikisha mbele ya vikao vya ndani vinavyohusu uchaguzi wanachama wake ambao wamekuwa wakitajwa tajwa mara kwa mara kwenye ripoti za uchunguzi mbalimbali unaohusu kuliingizia taifa hasara. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole amesema kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni kupokea ripoti hizo za uchunguzi zinazowataja wanachama wake kabla ya kuchukua hatua mahususi. Polepole amesema wale watakaobainika kuhusika na kashfa hizo watashughulikiwa kulingana na taratibu za kikatiba zilizopo ndani ya chama hicho.
Rais ameelekeza vyombo vya kiuchunguzi, vyombo vya dola na vya usalama kufanya uchunguzi kwa haraka ili kubaini ni namna gani watu hawa walishiriki na kubaini kama watu hawa wanayo maswali ya kujibu. Ripoti hii ikitoka kwa wale wanachama wa CCM ambao pia wameguswa au wametajwa kwa namna moja ama nyingine kwenye taarifa hizi, vikao vya chama na baada ya kuwa tumepokea taarifa ya serikali vitatenda haki na kuhakikisha ya kwamba kila mkosaji atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa kanuni zetu za chama na katiba, na yule ambaye ataonekana si mkosaji basi haki yake itasimama.
Ni Humphrey Polepole huyo, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za rambirambi aliyewahi kuwa naibu waziri na mbunge mstaafu wa jimbo la Mpwapwa mkoani Dodoma, Gregory Teu, kufuatia vifo vya watu 13 ambao ni ndugu wa familia yake katika ajali ya gari iliyotokea Uganda. Watu hao wamefariki dunia baada ya basi aina ya Toyota Coaster walilokuwa wakisafiria kutoka kwenye sherehe ya harusi kugongana na lori jana majira ya saa 4 usiku katika barabara ya Masaka, Uganda, wakiwa njiani kurejea Tanzania. Mmoja wa waliofariki dunia katika ajali hiyo ni Maureen Karugila, mdogo wake mwandishi wa Azam TV idara ya michezo Timzo Karugila. Mbali na kuomboleza vifo hivyo, Rais Magufuli amewatakia matibabu mema waliojeruhiwa katika ajali hiyo ambao wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Mulago, Uganda. Na hivi sasa basi naungana moja kwa moja na mwenzetu Kasim Kaira akiwa Uganda kule nyumbani kwa Gregory Teu. Kaira, kuna taarifa gani mpya juu ya tukio hilo la ajali kwa sasa?
Kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza hadi sasa.
Nk'oku murikumanya, omuntu naaba ari owaawe yaabacuriire nangwa nari n'owa gavumenti, kwonka yaheza kufa, he becomes the more a person of government.
Niko nyumbani kwa Profesa Charles Rugira ambaye alikuwa ndiye babake mzazi wa bwana harusi. Watu wengi ambao walikuwa wametoka Tanzania kutoka kwa mzee Gregory Teu walikuwa wamekuja kwa sababu watoto wao miezi 2 walikuwa wamefanya harusi.
N'ahabw'ekyo
Walipotoka kwenye harusi hawa ndio walikuwa wanaelekea Tanzania, basi walipopata ajali hiyo.
ekikwataine na puroguramu ya nyenkyakare nari ya bwasheesha,
Kilichopo sasa ni kwamba miili yote tayari 13 imemaliza kutambulishwa na kuandaliwa vizuri kwa kujitayarisha labda kuweza kuhamishwa ama kusafirishwa kutolewa hapa Uganda kwenye mochari ya Mulago kuelekezwa nchini Tanzania.
tukenzire kwekomitinga munonga ahabw'okuba ekigyendererwa kyaitu n'okugira ngu we intend
Pili pia ni kwamba hospitali ya Nsambya watu watano ambao waliweza kunusurika lakini wakiwa na majeraha makubwa na
to see these bodies crossing the border in as short a time.
Naam, ni mwenzetu Kasim Kaira akiwa katika au nyumbani kwa Gregory Teu, na kidogo kulikuwa na mwingiliano wa sauti. Unajua katika sehemu ambazo kuna shughuli kama hizo kuna sauti zinaingia. Kwa hiyo tumemuomba Kasim asogee kidogo katika eneo hilo ili tuweze kusikilizana vizuri kwa sababu ya kelele zile ambazo zinatokea kwa nadhani kwa MC katika shughuli hiyo hapo nyumbani. Basi tutakapokuwa tayari tutafahamisha, tutajiunga tena na Kasim Kaira hapo baadaye.
Miili ya watoto watatu waliofariki kwa kulipukiwa na bomu katika kijiji cha Nafco wilayani Monduli mkoani Arusha imezikwa leo, huku serikali ikiwataka wananchi hasa wazazi waishio pembezoni mwa maeneo ya mafunzo ya kijeshi kuchukua tahadhari na kuwaelimisha watoto wao kutokaribia vitu wanapoona vitu visivyokuwa vya kawaida. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Jini Nafco, miili ya watoto hawa ikiwasili hapa kwa ajili ya ibada ya mazishi. Vilio na simanzi kwa familia, ndugu na wanafunzi wenzao vikitawala. Katika ibada ya mazishi iliyoongozwa na katekista Solomon Oleitule wa kigango cha Loksale, imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Monduli Idi Kimanta.
Na ninyi hamwangalii jinsi mnavyokuwa mnaotesha mbegu zenu ardhini. Hakuna budi mbegu hizo kufa kwanza, na akisha kufa ndio sasa atafufuka katika ufufuko mwingine.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Monduli Idi Kimanta amesema kuwa kamwe jeshi la wananchi haliwezi kufanya vitu vya kuwadhuru wananchi wanaoishi katika maeneo haya, tofauti na taarifa zinazozagaa kwamba inawezekana jeshi hilo limeweka mabomu haya kwa makusudi na hivyo kuwatoa hofu wananchi hawa, huku akiwataka kuendeleza ushirikiano na jeshi hili.
Tuwe na imani na jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, lipo kwa ajili yetu sisi wote, na hili lililotokea si la dhamira mbaya.
Katika salamu zao za rambirambi, wawakilishi wa jeshi la wananchi wa Tanzania wamewaomba wananchi ambao wanaishi kando kando ya maeneo haya ya eneo la mafunzo ya kijeshi kuwa waangalifu na yale ambayo wanayakuta hasa katika shughuli zao za uchungaji, na kusema kwamba pindi wanapokutana na vitu ambavyo hawavifahamu wasiviguse, badala yake kutoa taarifa kwao ili maafisa wa jeshi waweze kuja kuvitazama.
Saa hizi tunazinunua ili tujifunze kulinda nchi na kuwalinda Watanzania. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hiki, hii yote ni ajali.
Maana ni vitu ambavyo tulikuwa tumefanyia mazoezi, hatukutegemea kwamba vingeweza kuleta madhara kama haya, lakini ni bahati mbaya tu, na sisi kwa kweli tunaungana nanyi kusikitika sana.
Mzee wa ukoo Laigwanan Lobungati Elaundai naye akatoa neno kwa niaba ya jamii hii ya Kimaasai.
Nawaambia naye wana vijiji, jamani, tuache midomo nini na nini au wanajeshi wamefanya, na wasii kabisa kwamba tuache hivyo, tukabidhi Mungu kwamba ni bahati mbaya.
Hata hivyo, wakati mazishi ya watoto hawa, Johnson Molel mwenye umri wa miaka 11, Emmanuel Saitaba Molel mwenye umri wa miaka 10 na Samuel Nyangusi mwenye umri wa miaka 6 yakifanyika, pengine jeshi nalo ni vyema kuwa na utaratibu wa kufanyia ukaguzi katika maeneo ya jirani na eneo lao la mafunzo kwa lengo la kuepusha matukio kama haya kutokea katika siku za usoni. Idi Uwesu, Azam News.
Naam, sasa naona Kasim Kaira pale Uganda yuko sawasawa na zile kelele ambazo zilikuwa zinaingiliana katika taarifa yake zimekwisha pungua. Kasim, tunarudi tena kwako, tufahamishe nini kinachoendelea hadi hivi sasa huko Uganda.
Naam, Charles, unavyoona hapa nyuma yangu ni hali ya maombolezi. Tuko nyumbani kwa Profesa Charles Ibingira ambaye ni baba yake bwana harusi. Watu wote ambao walikuwa wamekuja huku, hasa familia ya kutoka Tanzania ya Gregory Teo ambao walikuwa wamekuja kwenye harusi hapa, manake kilichokuwa ilikuwa ni harusi juzi. Sasa tayari tuko ndani ya matanga, watu wamejaa hapa kwa wingi kabisa, watu kutoka serikalini, maafisa wa serikali, raia wa kawaida, wanavyuoni ambao wote wamekusanyika hapa kuja katika hali ya kuomboleza. Kipi ambacho kipo ni kwamba miili yote 13 imeweza kutambulishwa, imeweza kuandaliwa na kuwa tayari kuweza kusafirishwa kupelekwa Tanzania itakapofikia wakati mwafaka, labda kuanza na kesho hadi baadaye. Lakini pili ni kwamba pia wale ambao walipata majeruhi makubwa, watu watano ambao walipelekwa hospitali ya Nsambya, nao wameanza kupewa matibabu. Matibabu hayo yameanza, watatu wao katika hali nzito, bado hawajawa sawa kabisa, lakini wawili huenda labda kesho wakawa wataweza kuagwa na kutolewa hospitalini. Hali nyingine ni kwamba maafisa wa Tanzania wa polisi wametoka Mutukula asubuhi kabisa na kufika hapa haraka kabisa kwenye eneo la tukio, na wameweza kuwa wanasaidizana na polisi wa Uganda kuweza kuona nini ambacho kinaweza kufanya ili kujaribu kutatua hali ambayo ilikuwa imejitokeza. Changamoto kubwa hadi mpaka sasa hivi ni kwamba katika wale watu 13 ambao wamefariki, lazima maiti zirudishwe Tanzania. Pesa ambazo zimekadiriwa kuweza kusafirisha maiti hizo ni milioni 50 za Uganda. Watu ambao wako hospitali, wale watu watano ambao nimezungumzia, wanahitaji kuweza kutoa matibabu kwa watu hao, kuweza kuhudumia watu hawa na kushughulikia hizi hali zote ambazo zipo, wanahitaji Milioni 8 za Uganda. Kwa machache Charles, ni kwamba inahitajika milioni 200 ambazo lazima zipatikane kuweza kukabiliana na hali ambayo iliyoko kwa sasa. Kilichopo ni kwamba serikali ya Tanzania, uongozi wa Tanzania umejihusisha kabisa, wameshinda hospitalini kuangalia hali ilivyo, lakini labda kuweza kupata sura yenyewe ya hali ilivyo, wacha niongee hapa na mmoja katika watu wa familia, Bwana Chris Kaijuka. Karibu kabisa kwa Azam TV Bwana Chris. Poleni sana na msiba. Hali utasema sasa hivi hali iko namna gani?
Kwa kweli asante sana Azam TV. Kama mnavyoona tuko hapa kwa msiba, na ni kibaya sana ndugu zetu ambao walikuja kwa harusi watu 13 Mungu amechukua. Ni hapa hapa jana saa 10 ya jana tulikula nao chakula, wakaanzia safari yao hapa kutoka hapa. Kama saa 2:30 hivi ndio ajali yakatokea, na tulipowapata habari kuanzia saa 4 za usiku mpaka sasa tunaendelea na kuona watu wanarudi huko.
Tunashukuru sana Bwana Chris.
Na kweli tunashukuru sana serikali ndio inatusaidia kwa mambo hii. Polisi alifanya chochote anachoweza. Tumewatoa wale ambao kwa hospitali sehemu za mbali, na wale ambao walikufa tumewaleta kutoka kwa hospitali ndogo kule mpaka hapa kwa hospitali kubwa.
Tunashukuru sana Bwana Chris Kaijuka kwa sababu ya muda nafikiri.
Programu yote, asante zamani,
Kwa hivyo tutaweza kuendelea kufuatilia habari hii kwa karibu, na tunaomba tafadhali tufikishie pole yetu kwa jamii yote.
na lazima tutakuwa huko.
Asante sana. Basi hali ndivyo ilivyo Charles, miili tayari imeandaliwa. Changamoto kubwa ni hii ya kupata fedha za kuweza kukabiliana na hali ambayo iliyopo, kusafirisha maiti, lakini pia kutoa matibabu kwa wale ambao katika hali hiyo. Viongozi wote wamejitolea, polisi wamejitolea kwa wingi kabisa, na serikali ya Uganda imejaribu kusaidia kadri ya uwezo wake. Kinachoendelea nyuma yangu sasa hivi ni watu kujaribu kutoa mchango wa kuhakikisha kwamba wanajaribu kuziba pengo la zile milioni 200 ambazo lazima zipatikane kuweza kukabiliana na hali iliyopo. Charles, hali ndivyo ilivyo sasa, tunaendelea kuwa katika matanga hapa Kololo.
Asante sana Kasim Kaira kutoka hapo Uganda, na tungependa kuomba radhi watazamaji wetu kidogo mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini bila shaka tumeweza kufahamu na kuelewa kinachoendelea huko, na tutazidi kuwa naye Kasim Kaira, Mungu akijalia, kesho asubuhi, mchana na jioni tuweze kujua mengi zaidi.
Naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles Hilary. Hapo baadaye. Waliogoma kurudisha pasi za kidiplomasia za kusafiria waonywa. Na Raila Odinga asema NASA wataendesha kampeni Kenya nzima dhidi ya IEBC.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Wanawake wanne wamenusurika kifo katika kijiji cha Mwamabondo wilayani Uyui baada ya kushambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa walinzi wa jadi maarufu sungusungu, wakituhumiwa kwa imani za kishirikina. Mwandishi wetu Juma Kapipi anaripoti mkasa uliowakumba wanawake hao ambao sasa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete.
Kanifunga macho na kunianza kunipiga
Wakiongea kwa uchungu na tabu kubwa kufuatia maumivu waliyoyapata yaliyosababishwa na kipigo na hata kuchomwa moto sehemu za siri, wanawake hao wanasema kundi kubwa la wanaume wanaokadiriwa kufikia 200 lilikuja kuwachukua kijijini hapo wakati wakiwa kwenye kusanyiko la shughuli ya msiba na kuanza kuwaadhibu vikali huku wakiwafunga vitambaa usoni.
Mwishowe mi sijui walikonipeleka, waliponifikisha wakawasha moto na kuanza kunichoma mwili wa siri pamoja na mapacha. Ilikuwa hivyo.
wote. Sasa watu wanaanza kunipika tu, jeshi zima linaambiwa kunipika na kunifunga kichwa, mikono. Ukianguka unaambiwa amka. Mpaka sasa wakatuambia twende huku tukamchome, wanaenda kutuchoma.
Wakati mateso makali yakiendelea kwa zamu kwa wanawake hao, kiongozi wa kundi hilo la sungusungu alisikika akiwataka wanawake hao kutaja watu wengine walioshirikiana nao kwenye shughuli hizo za uchawi. Ndipo askari polisi walifika na kuwaokoa kabla ya kutekeleza dhamira ya kuwaua.
Walipoona tu polisi wakati nani manguo wakatutolea na kuanza kukimbia ile sungusungu.
Kwenye maaskari kule. Kaanza kuongea ongea nao na mwenyekiti wa kijiji tunaye pamoja na mtendaji. Sasa wanaanza kuuliza uliza, waleta hao wakina mama, mbona watu wenu wamesambaa? Wakaanza kuwaitaita sasa. Huyu mke wangu sasa yuko pembeni, ndio ikabidi nimfuate. Si mnaitwa njoni huku. Nilipofika kule sasa ndio nikamuona, akasema kwamba siwezi hata kutembea. Akanivulia sasa huku amechomwa pote kwenye sehemu ya asili yote.
Nikaenda kuwakuta hawa mama wanne wamelala wote kwa pamoja. Kuangalia askari wapo, nikawaita askari, ndo nikaanza kuwahoji kwamba inakuwaje. Sema bwana, kama ulivyoona hivi ndivyo na sisi tumefika kuja kuchukua maelezo. Wakaanza kutoka moja moja wananzengo wa kijiji hiki.
Taarifa kutoka jeshi la polisi mkoani Tabora zinaeleza kuwa msako mkali unaendelea hivi sasa kuhakikisha kuwa sungusungu walioshiriki kufanya unyama huo wanatiwa mbaroni. Aidha, mapema mwezi wa 7 mwaka huu, jeshi la polisi mkoani Tabora liliwafikisha mahakamani walinzi wa jadi sungusungu, wakiwemo pia viongozi wa serikali ya kijiji cha Undomo wilayani Nzega kwa madai ya kushiriki kuwaua kwa kuwapiga na baadaye kuwachoma moto wanawake watano wakiwatuhumu kuwa ni wachawi. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.